Habari, karibuni tena katika chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata sketi ya penseli kutoka kwenye sketi ya msingi. Sketi zote unazozijua wewe zinatokana na sketi hii ya msingi. Hii unaweza ukamodify kivyo vyote ukatoa sketi yoyote unayotaka wewe kutoka hapa. Kwa hiyo sisi hapa leo tutajifunza jinsi ya kukata sketi ya penseli kutoka kwenye hii sketi ya msingi. Kama hujajua jinsi ya kutengeneza sketi hii ya msingi, kuna video nimeshaitengeneza ipo hapo, rudi kwenye video zangu nyuma hapo utaiona. Leo tunaenda kuikata sketi ya penseli kutoka kwenye hii sketi ya msingi. Kwa hiyo kwa kuanza, tukishakuwa tayari, yani hii ni kama tayari tumeshamaliza hapa, hakuna mbwembwe sana, tuna modify tu vitu vichache. Kwa hiyo kwa kuanza tunakuja kwenye huu mstari wa hips huu, shuka hapa sentimita 3, weka alama hapo. Alafu njoo kwenye huu mstari wa hemi, rudi nyuma kutoka kwenye huu mstari wa kati, rudi nyuma sentimita 4. Unaweza ukaweka hata 5, lakini standard sentimita 4. Alafu rudi tena kwa upande huu, ingia ndani hapo sentimita 4. Alafu tengeneza kavu yako hapa namna hiyo, na upande wa pili huko takavu hivi. Baada ya hapo njoo kwenye huu mstari, huu ndo mstari wetu wa kiuno au mstari wetu wa tumbo. Shuka kutoka kwenye huu mstari wa tumbo, shuka sentimita 1 hapo, alafu iunganishe na hii dati hapa ya kwanza namna hii. Sketi kwa mbele huku huwa inatumbukia kidogo. Alafu njoo kwenye mstari huu wa kiuno, panda hapa juu palipoishia hapa, panda juu sentimita 1 na yenyewe iunganishe mpaka kwenye dati hapa. Alafu unaunganisha hapo namna hiyo. Alafu njoo kwa upande wa huko kwenye kipande cha nyuma, napo unapanda hapa sentimita 1, alafu unaunganisha kutoka kwenye dati hapa ya mwanzo hivyo, alafu unaunganisha hapo, unakuwa umemaliza. Baada ya hapo sasa, penseli yetu hii itakuwa na mpasuo ule wa nyuma wa kufunika, mpasuo wa kufunika ule wa nyuma. Sasa mpasuo ule tunaupimaje? Unaweza ukapima kwa mapenzi yako wewe unavyoona, uweke sentimita ngapi, yani unataka mpasuo wako uwe na urefu wa kiasi gani, wewe mwenyewe unaamua. Ila kwa mimi hapa nitaupima sentimita 18 kutoka kwenye mstari wa hemi, nitapanda sentimita 18 hapo, nitaweka alama sawa. Alafu nitatoka nje sentimita 5, nitaweka alama, naunganisha hapo, alafu sentimita 5 tunaiunganisha. Kwa huu, hiyo ndo sehemu yetu ya mpasuo. Lakini pia huu tukumbuke ndo mstari wa zipu huu.
Hii nafasi hapa inakuwa eliminated, hii haitakiwi. Mstari wetu wa zipu utaanzia hapa. Kama tunakumbuka kwenye huu mstari wa nyuma hapa wa zipu huwa tunatumbukia ndani ili kuepusha sketi pale nyuma pasijaejae. Sawa. Kwa hiyo hapa tutaweka nafasi ya zipu. Tutaweka sentimita 2 ama 3 utakavyoamua, ila kwa mimi hapa nitaweka sentimita 2. Nitapima sentimita 2, sentimita 2, sentimita 2, alafu nitaunganisha hivi. Kwa hizi na hii nafasi hapa, hii nafasi hii hapa ni nafasi ya zipu, na hiki kiportion hapa utakuja kuunga wakati wa kushona. Hii itakuwa ndo nafasi ya mpasuo. Sawa. Kwa hiyo hapa sketi yetu ya penseli ipo tayari, na sasa tunaikata. Sasa ili kukata kwenye darts hapa, natakiwa ufunge kwanza darts zako, halafu ndio ukate. Ukikata hivi hivi unaweza ukapata upungufu wa nafasi, wakati wa kuja kushona itakusumbua, kuna nafasi hapo itamisi. Kwa hiyo funga darti yako namna hiyo, halafu unakata hivyo, piga na mpaka hapa tunakuwa tumemaliza kukata sketi yetu ya penseli. Na hiki ni kipande chetu cha mbele na hiki ni kipande chetu cha nyuma. Hiki kipande cha mbele utakikata kikiwa kwenye mkunjo na utakata kipande kimoja. Hiki kipande cha nyuma utakikata kitambaa kikiwa kimenyooka na utakata vipande viwili, kwa sababu utakuja kuunganisha hapa baadaye ili uweze kupata nafasi ya zipu na mpasuo. Lakini kumbuka hapa mimi sijaweka nafasi ya aina yoyote. Wewe wakati wa kuhamishia hii pateni yako kwenye karatasi, kwenye kitambaa, unatakiwa uongeze sentimita 1 huku juu kwa ajili ya kushonea, na utaongeza sentimita 4 huku pembeni kwa ajili ya nafasi. Watu huwa wananenepa, wanapenda kuacha nafasi ili baadaye akinenepa anaongezea. Kwa hiyo utaacha nafasi huku sentimita 4 na huku chini utaacha nafasi sentimita 4 mpaka 5 kwa ajili ya hemming. Niwashukuru kwa kutizama, msiache tena kunitembelea ili muweze kujifunza masomo mengi zaidi na zaidi. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.